Uwanja wa nyumbani bwana, tumeenda mtaani kabisa. Nakumbuka hii story bwana, nimekutana na huyu kijana usiku, usiku mwingi sana, usiku wa manane.
Usiku. Usiku wa manane.
Huyu kijana ananiambia yeye anafanya pilikapilika za kuendesha pikipiki almaarufu kwa jina la bodaboda.
Wewe naye bodaboda.
Nisikilize sasa. Ananiambia kwamba kuna wakati kuna baadhi ya vituo vya mafuta ikifika usiku havitaki kuwawekea mafuta hawa bodaboda.
Ah, kuna video moja niliona, nadhani wana sababu zao za msingi. Kuna video moja niliona bodaboda kaenda pale ni usiku, antia mafuta, kutia mafuta, akamaliza kutia mafuta asitake kuondoka na ile asitake kuliwasha pikipiki bila kulipa.
Aha.
Oya, yule kaka alimshikilia ile pikipiki, oya alimng'ang'ania, aliruka kama Jackie Chan.
Kwani sasa kama ni hivyo, kwa nini wasitoe sababu
Ah, kwa hiyo ndio maana wengine wameona tu usiku bodaboda tuwaekei.
kwamba mwisho wa siku unataka mafuta ya shilingi ngapi? 5,000. Nipe hela. Mpe akuwekee. Hawataki kabisa.
Yaani mimi niliona.
Na wameenda mbali zaidi, muda mwingine bodaboda wakienda kwenye vituo vya mafuta kama hawana hela kamili hawawawekei mafuta mpaka wawe na hela kamili.
Ndio.
Sasa mamlaka husika inafahamu hili?
Mamlaka husika vipi bwana? Hiyo itakuwa ni tatizo la hiyo ya hicho kituo cha mafuta.
Ni vituo si kimoja, si kimoja, ni zaidi ya kituo kimoja.
Hiyo mimi sijaona bwana.
Iko hivyo. Hujaona? Kwa sababu wewe sio bodaboda. Sasa huyu bodaboda alizungumza usiku.
Sinapandaga bodaboda for sometimes. Usiku. Isinategemea, lakini napandaga for sometimes napanda.
Tumsikilize vizuri kabisa kwenye uwanja wa nyumbani.
Haya, tumsikilize.
Bwana, mtaani kuna mambo sana ambayo mwingine ukisikia unaweza kujiuliza kwa nini iko hivi, ama kuna ajenda za siri ambazo hatuzijui, na mamlaka husika je, inafahamu matatizo kama haya? Nimekutana na kijana mmoja ambaye amenishangaza kidogo. Yeye ni mtafutaji upande wa pikipiki almaarufu kwa jina la bodaboda. Ananiambia kwamba ikifika nyakati za usiku wakienda kituo cha mafuta kuweka mafuta, kuna baadhi ya vituo vya mafuta hawawekewi kabisa mafuta na hakuna sababu za msingi. Na kuna baadhi ya vituo vingine pia kama hana hela kamili basi hawekewi pia mafuta. Yani iko hivi, mfano labda akiwa na anataka aweke mafuta ya shilingi 4,000 na yeye ana shilingi 5,000, itatakiwa tu asukume pikipiki yake. Yani kiuhalisia hawekewi kabisa mafuta. Sababu gani za msingi? Hata yeye hajui. Utakuja kulithibitisha hilo hapa. Uwanja wa nyumbani, pilika pilika. Mimi ni Edson Nyota. Kaka, inakuwaje?
Poa poa kaka.
Kwema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali.
Ndio.
Pilika pilika zako kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi zikoje ratiba yako?
Ratiba yangu mimi naanza saa 12 kasoro mpaka saa 5 usiku, saa 6 mwisho saa 7.
Unaamka saa ngapi?
Naamka saa 11 dakika 45.
Saa 11 dakika 45.
Eh,
Ni lazima uamke muda huo kwa sababu una wateja ambao unaowapeleka lazima kwa muda huo, ama unaamka tu unaenda kutega sehemu?
ni lazima. Ni lazima kwa muda huo kwa sababu na wateja muda huo wa saa 1 dakika wa saa 1 kasoro dakika 10. Kwa hiyo saa 12 dakika 45 lazima niwe nishaamka. Eh,
Na huyu mteja ni yule mteja wa bili ama mteja tu ambaye ukimpeleka basi anakulipa kesho?
ni wabili. Eh, ndio.
Okay. Hii biashara ya wateja wa bili naona nasikia sasa hivi inalipa sana upande wenu.
Inalipa ukiwa na malengo, inalipa kwa sababu ni hela ambayo tayari unaipokea kwa wakati mmoja. Yaani kwa wiki unaipokea kwa wakati mmoja, kwa hiyo unashakuwa na wateja wawili watatu, ukiwa unapokea kwa wiki wakati mmoja, maana ya kusogeza pia na inakusaidia kwenye matumizi yako mengine.
Okay.
Eh,
Kama unaamka saa 11 kasoro, saa 10 kama ulivyoniambia, unalala saa ngapi?
ndio. Mimi nalala saa 7. Saa 7, saa 7, saa 7 na nusu nishalala.
Saa 7. Kwa saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 unalala masaa 4 tu.
Ndio, ndio.
Hongera sana.
Asante.
Sio mchezo. Kuna hili swala ambalo umenigusia hapa limenishtua kidogo kwamba ukienda kwenye baadhi ya vituo vya mafuta hasa hususan nyakati za usiku hauwekewi kabisa mafuta. Hili likoje?
Bwana, kwa sisi bodaboda tunakutana na changamoto nyingi. Changamoto namba moja ndo kama hiyo. Kwenye vituo vya mafuta huwa tunapata shida hasa usiku. Unakuta pikipiki imekuzimikia mafuta, utajitahidi usukume uende kwenye kituo cha mafuta. Aidha asikuuzie kabisa, na kama atakuuzia uwe na hela cash na ambao hawataki kurudisha chenji, na bado licha hivyo anataka umuombe, yani umnyenyekee ndo akuhudumie mafuta kwa bodaboda.
Kwa bodaboda, lakini sio kwa vyombo vingine vya usafiri, ni bodaboda tu.
Eh, ni bodaboda tu.
Sababu za msingi?
Sijawahi kuiona sababu ya msingi.
Na umeshawahi kuwauliza?
Nishawahi kuuliza bado najingatangata tu. Hamna sababu, hamna ile yani Kama imewekwa kisheria hawaruhusiwi, sijawahi kuiona hiyo.
Mm.
Kwa sababu unapoweka mafuta lazima ushike hela mkononi.
Mm.
Utakuta atakwambia una hela cash. Akwambia bwana mimi na muda ni 5,000 nataka niweke mafuta 4,000, atakwambia mimi sina change.
Mm.
Ina maana hawezi kukuwekea mafuta. Labda umwambie niwekee hela yote.
Mm.
Maana kuna ukakuta una 5,000 tu, unataka ubalance 4,000 uwekewe, 1,000 upate ya kusogeza mbele, lakini ikawa changamoto kupitia hiyo.
Mm. Hili tatizo limeanza lini na umelisikia lini na wewe hapo umeanza kuliona lini?
Mimi tatizo lishai kunikuta.
Mm.
Lishai kunikuta na pia lishai kuwakuta watu pia wanalalamika kupitia hilo hilo tatizo.
Mm. Kwenye vituo vyote vya mafuta ama baadhi?
Asilimia hii ni vituo baadhi na
Mm. Mfano kituo gani kwa kuonyesha location bila kutaja jina?
viko vituo vya mjini vya maeneo ya Mlimani City pale vipo vituo hivyo.
Mm. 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 Pale kuna vituo kadhaa pale maeneo ya City.
Pana vituo kadhaa na wapo wenye tabia hizo na wapo ambao hawana tabia hizo. Ina maana hao ambao wanapewa mamlaka ya kusimamia vile vituo ndio wanaojiwekea sheria hizo, hasa hawa ambao wanatuwekea si mafuta.
Mm. Inawakata kiasi gani?
Inatuathiri kwa sababu cha kwanza sheria hairuhusu kukokota chombo cha moto usiku, hasa bodaboda.
Mm. Mm.
Hauruhusiwi, na ukikutwa na mamlaka lazima uchukuliwe sheria, lazima pikipiki ichukuliwe.
Mm.
Kwa hiyo maana kwa kuzingatia hilo lazima ujitahidi ufike sheli au kituo cha mafuta uwekewe mafuta.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa inakunani hiyo, lazima ikupe changamoto kama huna hela kamili.
Umeshawahi kufuatilia labda ama ninyi kwa umoja wenu mmeshawahi kufuatilia kwenda kwenye mamlaka husika kuangalia shida iko wapi?
Hatujafuatilia, lakini ni watu ambao binafsi ambao wanabagua bodaboda. Na okay.
Ukiniambia wanabagua bodaboda, yamkini labda kuna tatizo ama kuna shida ambayo imeshawahi kutokea. Haujawahi kufikiria wala kuuliza kwamba huenda labda kuna tatizo imeshawahi kutokea ndio maana ikawa hivyo?
Na hata ukiwauliza hamna sababu ya msingi ambayo wanakupa. Sababu unaweza
Hizo sababu hizo hizo za kawaida hizo.
ukafika pale bodaboda umepaki unataka mafuta na haza akaja gari akaja akaekewa gari bodaboda ukapitwa.
Mm.
Hiyo ipo wazi.
Umeshawahi kuishuhudia?
Nishawahi kushuhudia mimi mmoja hapo. Nishaipanga foleni mpaka nigairi kuweka mafuta naenda kutafuta kitu kingine.
Ukakokota pikipiki yako?
Nikakokota pikipiki yangu. Sababu unaweza kukuta kwa sababu mafuta atanizimikia, ngoja nifike kituo cha mafuta niweke mafuta niongeze, si akanizimikia mbele, ukafika pale. Na yeye ukashangaa umepanga foleni, wa gari akaja akaekewa.
Mm.
Wewe ukabaki nyuma. Sasa ile kwa sababu ya sisi wengine unaona kama vile amekudharau kwa sababu yeye wewe unatumia bodaboda. Lazima utotoke kwenye kituo cha mafuta ukatafute kituo kingine cha mafuta.
Na sio kituo kimoja.
Asilimia nyingi ya vituo viko hivyo, lakini yule ambaye anakufanyia hivyo unakuta usiku akiondoka au asubuhi akiondoka anapanda bodaboda. Na utakuta pilika pilika zake nyingi ni bodaboda.
Au ni maagizo ya mamlaka, sema hamjui tu.
Hakuna maagizo ya design hiyo, kwa sababu ile sheli au kituo cha mafuta kinaingiza hela.
Mm.
Na yeye kupitia kile kituo anapata mshahara. Na ule mshahara unapitia kutoka kwetu sisi. Maana sisi tunavyozidi kufanya kazi, kwa mfano naweza nikatumia mafuta 15,000 kwa siku.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ina maana yeye ana pasenti ambayo inaingia kwenye ofisi. Umeona? Nikijiminya niingize mafuta ya 9,000 au 5,000 nikiyatumia kwa kula nani hivi, kula lazima inawakata kwa sababu inakuwa biashara hiyo siku haijaenda vizuri. Mimi ninapoenda pale kununua kwenye kituo kile, ina maana inaongeza mauzo kwa siku. Unaona? Ni kitu ambacho wamejiwekea na wanadharau sisi bodaboda.
Mm.
Ina maana ni kwa sababu mwisho wa mwezi ukifika
Hizo dharau unasema dharau kivipi? Kwa sababu ukiniambia dharau na yeye ndo anatafutia hela hapo, sielewi.
ni dharau, kwa sababu mwisho wa mwezi huwa anakinga tu.
Mm.
Hajui yani mateso yani. Jua yule ushajiwekea mwisho wa mwezi mimi pale na 300,000, hata nisipomwekea nikimwekea mwisho wa mwezi mimi na 300,000 wangu pale. Sina hasara. Umeona eh?
Mm.
Tofauti na yule lazima nifanye ili niweze kula. Umeona?
Mm.
Hasara ashajiwekea ni asilimia hiyo.
Malalamiko au umesikia kwa watu zaidi ya wangapi
Zaidi ya watu watano.
unaofahamiana nao
Na familia nao na wengine pia nikishuhudia nikiwepo. Wakuta kabisa asilimia nyingi bodaboda wengi wanalalamika. Na kuna vituo bodaboda hawaendi.
nyakati za usiku?
Nyakati za usiku, hata mchana. Kama usiku atakufanyia vitu mchana unaenda kufanya nini sasa? Mchana usiku nani? Usiku huwezi kumpelekea riziki, unatafuta kitu kingine. Ndio maana kuna baadhi ya vituo vingine utakuta vinajaza foleni kwa sababu jinsi wateja wanavyowapokea na ndio wanavyozidi kupata wateja wengi.
Hili swala Mamlaka inasemaje? Mamlaka husika nitalifuatilia kwamba kuna baadhi ya vituo vya mafuta usiku haviwawekei mafuta hawa bodaboda ama waendesha pikipiki kwa makusudi kabisa. Sijui sababu ni nini ambayo iko nyuma ya hapa, lakini kama ulivyomsikia ndugu yangu hapa Ali amezungumza kwa uchungu kweli kweli kwamba inawarudisha nyuma badala ya kuenda mbele. Wana familia, wana majukumu, wanalipa kodi pia.